Chanzo cha vurugu kilitokana na maelezo ambayo aliyatoa katibu mkuu. Kwanza tangia siku ya kwanza wakati tunazungumza, katibu mkuu alisema kwamba mapito anayoyapitia yanatokana na mwenyekiti wake. Na mwenyekiti akasema wewe tiririka tu. Kwa hiyo akaendelea kutiririka. Lakini baadaye kikao kilipoahirishwa tukarudi siku ya pili. Lakini katika siku ya pili katibu mkuu kabla kikao hakijaanza akasema yeye hana imani na mwenyekiti wake. Sasa baada ya kusema kwamba hana imani na mwenyekiti wake ndipo vurugu zilipoanza.
Katibu mkuu alisema nini pengine?
Alichokisema akasema mimi sina imani na mwenyekiti wangu, ninachoomba makamu wa rais ndiye aongoze kikao. Kwa hiyo hapo ndio vurugu zilipoanza. Kwa hiyo pande zote, yani tuseme viongozi wengi baada ya kusikia kauli za kiongozi na mtendaji mkuu wa chama ndipo tafrani ilipoanza. Kwa hiyo shida ndio ilianza hapa kwamba mimi sina imani na mwenyekiti wangu, anaongozaje kikao? Kwa hiyo vurugu ndio zikaanzia hapo, lakini hakuna ambaye, yani hakuna upande ambao kufanya vurugu. Na ndio maana nikasema sisi kama viongozi huwezi kukwepa kwamba una upande fulani, kwamba kwa sasa tumefikia mahali kumekuwa na mgawanyiko mkubwa katika chama, na mgawanyiko huu unasababishwa na mambo mengi. Sasa kutokana na mgawanyiko huu kuna pande ambazo si tunaamini kabisa, japo tunaendelea kukamilisha ushahidi kwa sababu huwezi ukatuhumu tu, lakini tunaamini kabisa kwamba migogoro hii mikubwa inatokana na baadhi ya viongozi ambao pia wengine wapo serikalini, kwamba tunachofanya sasa ni kujaribu kuona kwamba tunapata ushahidi wa kutosha ili tujue kwamba haiwezekani jambo liwe kubwa kiasi hiki kama wadau fulani hawajashiriki. Kwa hiyo kuna wadau ambao wameshiriki. Sasa nini tufanye? Sisi kama viongozi hatutaki kupepesa macho, tunahitaji tupate ushahidi wa kutosha ili ikiwezekana tutawataja siku moja hadharani viongozi hao. Chama cha wafanyakazi si taasisi ya serikali, lakini kifungu cha 47 kinasema chama hicho kitaandaa katiba yake au kitatunga katiba yake yenyewe, ambapo katiba itatoa maelekezo ya namna ya kuwapata viongozi, kwamba kama tunasema tunawachagua katika kipindi gani na hata kuwaondoa. Lakini sasa unapokuja katika katiba hiyo inasema kwamba kifungu cha 29(1)(a) inaeleza kwamba watumishi wa chama ni katibu mkuu na naibu katibu mkuu pamoja na watendaji wengine ambao kuna makatibu wa wilaya na makatibu wa mikoa. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba tunachokifanya, na niliwaambia nikasema tunachokifanya ni makosa. Kwa hiyo vurugu zile zilitokana na mitazamo kwamba baadhi ya viongozi wanasema kwamba sio sahihi kumuondoa katibu mkuu wetu, namwambia ukatafute kibali ili urejee, wakati katiba haisemi hivyo, kanuni haisemi hivyo. Kwa hiyo tofauti za pande hizi mbili ndizo zilipelekea kufikia katika changamoto hii. Lakini watu ambao wanatuhumu wenzao kwamba walifanya vurugu sio sahihi, kwa sababu hata kiongozi wetu mkuu alimpiga na chupa ya maji kiongozi mwenzetu. Sasa ina maana kama jeshi lingefuata utaratibu hata kiongozi wetu mkuu angeshughulikiwa, lakini kwa nini hajashughulikiwa? Kwa hiyo mimi niseme tu ya kwamba kinachoendelea sasa, sisi kama viongozi tunashikwa na butwa kujua ya kwamba je, ni kweli utawala wa sheria upo? Na kama utawala wa sheria upo, nini kifanyike? Kwa hiyo sisi tuombe na tushauri, kwa sababu tunaamini tuna kiongozi makini wa nchi, lakini pia nasema hata viongozi wa jeshi la polisi mimi naamini wako makini. Naamini baada ya kusikia haya watafuatilia. Kwa sababu sisi tunajua hakuna sheria ambayo inakuruhusu mtu kumweka mahabusu zaidi ya masaa 24. Na mwenye dhamana ya kutoa haki ya kuishi ni OCS. Na OCS tumemuona. Kwa hiyo lakini mpaka sasa anasema kwamba nyie tulieni. Tunamwomba Mheshimiwa Rais ambaye ni makini, Dr. Samia Suluhu Hassan aweze kuingilia kati swala hili. Tunaamini kuna maelekezo, kwa sababu jambo hili limekuwa likipigwa danadana, kwa sababu hata tukiwaona hawa wahusika wanasema kwamba mimi nasubiri maelekezo kutoka eneo jingine, mimi mwenyewe kama mimi siwezi. Lakini sasa tukiangalia kwenye katiba inasema Sisi ndio ambaye ana uwezo na mamlaka kunipa dhamana mimi mtuhumiwa endapo nimekutwa na jambo fulani. Lakini hawa viongozi wetu hawajaua. Kwa hiyo sisi tunaomba ninyi watu wa vyombo vya habari mtusaidie pia kupaza sauti, maana sisi tunapaza sauti kupitia ninyi, na ninyi kweli mfikishe katika maeneo husika.